Na Jumapili hii ya nne hapa kuja, nikaja nikakaa nikasikiliza mahubiri ibada, na hii ulisogea ukanigusa. Uliponigusa ukaniombea, ukazunguka ukarudi, nikataka kuanguka nikadaka pale pale nilipona, maana nilikuwa nasumbuliwa na masikio. Masikio yangu kichwa kilikuwa kinaniuma kwa ndani. Akasema wewe una kansa ya ubongo, lakini nasema hapana, mbona haya mahubiri kila siku ya ubongo.
Una kansa?
Nikasema watu wanasikiliza kwenye redio, wanaenda kwenye makanisa wanapona. Sema na mimi kwa hivi alivyoniambia huyu mtumishi, lakini ninaamini kabisa nitapona. Nilipokuja hapa na Mary, uliponigusa tu kichwa changu, nilihisi kitu kimepita kwenye ubongo pale pale, masikio yalinyamaza kimya.
Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo nilipokugusa nikaondoka, nikarudi tena nikakugusa.
Ehe.
Kitu kikapita huko kwenye masikio.
Kapita ndani ya ubongo kimya, yani masikio pale pale tangu siku ile mpaka leo.
Masikio yalikuwa na shida gani?
Yani alikuwa ndani yanauma, yani ilionekana sio kama kwa ndani, kama fanya kama usaha uliojaa. Nikasema kweli kumbe mimi na nikamwonyesha mtoto wangu wa kwanza. Nikamwambia Maria, ona mwenzenu kila siku nalalamika naumwa, muamini umeona? Nikamwambia lakini naamini mimi nitampata tu mtu wa kuniponya. Kwa hiyo nilipokuja ile siku uliponiombea mpaka leo sijawahi kuumwa.
Hakuna maumivu tena kwenye masikio.
Yaani hakuna maumivu yoyote, yaani niko vizuri kabisa na masikio yangu hayana chochote.
Wewe mama, nimeongea ukweli bwana wewe. Sema ukweli. Mzima kabisa. Masikio kipindi hicho yalikuwa yanauma.
Yalikuwa ni yanauma, yaani natamani ningechukua ile nini baba sita kila wakati na nikifanya hivi kama unatoka usaha ndani, lakini mimi ni mzima. Ushuhuda wangu wa pili, Jumapili ya tatu nilipokuja, yani akili yangu mwaka 2023 nilinunuaga kiwanja nilipo
2023 wewe ulinunua kiwanja. Wapi?
na nilipo Kitonga. Basi ile niliponunua kile kiwanja nikapata changamoto ya kuuguliwa na mtoto wangu, kijana wangu. Yule mwenye kiwanja aliniandikia tu kwenye barua, tuliandikishana tu kama mashahidi, lakini kwenye sio kwa mjumbe wala kwenye serikali hapana. Nikarudi na lile karatasi, lakini sikuwahi kukanyaga kwenye kile kiwanja. Kila nikimpigia yule aliyeniuzia ni mkali vibaya mno mno, kama mwenda wazimu.
Yaani wewe toka 2023 hukwenda tena mpaka 25.
Sikwenda mpaka hii 26 hii. Kila nikimpigia ndio hivyo, ananiambia wewe mjinga kweli wewe. Nilikwambia zile beacon tunaweka, tuliweka beacon ikakukimbiza 40,000. Nikamwambia 40,000 kwangu sio kitu, ila nilipata shida, niliuguliwa na mtoto. Akasema bwana, haya kama uliuguliwa na mtoto uliniambia. Nikasema tunajua mambo mengi. Akasema bwana, utajua mwenyewe. Sasa hii Jumapili iliyopita hiyo nilipokuja hapa kwa namba pale za kukuona wewe baba, nikaja nikakueleza, ukaniambia mama, ukaniombea, ukasema shika kichwa, nikashika kichwa.
Ndio.
Ukasema mama, ukifika nyumbani mpigie yule mtu. Sasa nikakumbuka ule ushuhuda wa yule dada aliyesema anatoa ushuhuda kwa ajili ya mdogo wangu. Wanasema alikuwa sijui amefukuzwa kwenye kazi, ukamwambia karudi pale pale ili ombe kazi. Yeye akaenda sehemu nyingine kule akapata changamoto, akarudi pale pale ulipomwambia. Ina maana kufuata nini?
Maelekezo.
Maelekezo. Sasa mimi nikakumbuka.
Wewe ukakumbuka ule ushuhuda.
Nilipokumbuka nikafika kweli nyumbani, nikawa naogopa kumpigia. Lakini nikakumbuka ile shuhuda, nikasema yani alisema baba akikuelekeza kitu usiende tofauti. Nikasema sasa nampigia. Nilipompigia akasema vipi mdogo wangu? Nikamwambia sasa. Akasema bwana wewe tuma tu ile hela ya beacon na nini uje tarehe 1 mwezi wa 6 tuandikishane tumalizane, na kama una nauli njoo uone kiwanja chako.
When I speak it come to pass. Nikisema inakuwa kwa jina la Yesu. Leo nakutamkia na wewe pokea kwa jina la Yesu.
Ushuhuda wa tatu, maombi ya Ijumaa ya usiku, yani nikaona ulifundisha baadaye ukawa Ijumaa ya wiki baadaye redioni, baadaye ukawa unasema unaanza maombi ukasemaje, kila mtu anayenisikiliza ashike redio.
Twende ya tatu. Ijumaa ya wiki si ndio? Redioni.
Ukasema ni vizuri ukisimama. Mimi nikachukua redio yangu nikasimama.
Ukaichukua redio yako ukasimama.
Nikasimama nayo. Nilikuwa na siku tatu meno ni yanauma vibaya mno, hata nikienda kazini sina raha. Meno ni yanauma, yani upande huu mpaka jicho linauma. Nikashika redio, ukaanza maombi. Ulipomaliza tu maombi, yani kitu kilipita kama mshale, meno yangu yakapona. Mpaka sasa siumwi kitu chochote, meno haya.
Kwa hiyo jino liumi baba.
Siumwi chochote tena, alikuwa meno haya kuanzia huku mpaka huku, lakini nimepona.
Alikuwa mmoja alikuwa anauma mengi.
Yalikuwa yanauma mengi, lakini nimepona, nakula vizuri.
Ndiye mama, yaani sema kweli bana.
Niogope niendelee kuumia?
Pigie Yesu makofi. Anayefanya ni nani? Yesu. Mungu akubariki.
Amen.
Yesu makofi tena.